E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na binti mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Zai Mbaji, kama sikosei, huyu anaitwa Zai Mbaji. Yeah, of course hilo ndio jina lake. Huyu bwana ni binti ambaye mara nyingi amekuwa akionekana na mastaa mbalimbali. Alikuwa na Irene Uwoya, walikuwa ni kama ndugu kabisa, washikaji wa karibu, lakini baadaye wakaja wakakorofishana, akaenda kwa Wema Sepetu, akakorofishana na Wema Sepetu na sasa hivi Mange Kimambi anakuambia yupo kwa Gigy Money na hata kwa Gigy Money tayari kimeshanuka. Kwa hiyo ni binti ambaye amekuwa aki bang na mastaa tofauti tofauti, lakini baadaye wanakorofishana na hama anaenda kuanzisha urafiki na star mwingine. Zai Mbaji kwenye bao yake hapa ni Miss Talent Kinondoni 2016. Unaona bwana, kama sikosei. Ya, kwa hiyo sasa huyu binti bwana kwa Gigy Money huku Mange Kimambi bwana ameweza kutoa video ambazo zinaonesha bwana Gigy Money pamoja na huyu wakichapa ngumi balabala, yani wakigombana, video ambazo Mange Kimambi bwana akaweza kuziposti kwenye app yake huko, ambapo anasema kwamba Zai aendelea kuwavuruga wasanii. Anasema mambo ni mengi jamani, anasema ngumi zimepigwa balaa. Huyu Zai Mbaji ni kiboko ya reri. Huyu Zai Mbaji ni kiboko ya reri. Unaona bwana. Sasa hapa kwenye comment section watu wanasema kwamba kwani anawapaga nini hawa mastaa huyu dada jamani? Yakaja akasema kwani huyo Zai ni nani jamani? Yakaja akasema ni mfanyakazi wa majumba ya wasanii, maana anaongoza kubadilisha nyumba. Yakaja akasema pia kwamba kabisa hata mimi nadhani ni hivyo. Eti hapa ameandika kwamba eti labda anashiriki mapenzi ya jinsia moja. So huyu hapa akasema hata mimi nadhani ndo hivyo. Lakini sidhani bwana, ni urafiki tu hapa na pale. Akaja akasema alafu kuna kipindi alikuwaga shosti yake na Uwoya. Kwa sababu kwamba nakumbuka alikuwa kwa Davina enzi hizo mdogo mdogo, bado huyu. Kwamba enzi hizo mdogo mdogo bado huyu bwana au sie. Yakaja akasema halafu huyu dada nilikuwa najua ana undugu wa damu na Wema Sepetu. Yakaja akasema hii comment yako nimejaribu kuitranslate nilichokiona, da bora aibaki hivyo hivyo. Yakaja akasema pia kwamba dada anahangaika huyo kutoka kwa Uwoya mpaka kwa Gigy Money. Yakaja akasema kwamba umemsahau na Wolper pia, alikuwa kama house girl wake siku sijui waligombana nini, nikaona katoka kwa Wolper. Wolper akamchamba kwelikweli huyo. Zai kweli ni kiboko na nusu. Anasema kwamba ukikaona sasa chembamba. Yakaja akasema umesahau Uwoya akatoka kaenda kwa Jackie, katoka kwa Jackie kaenda kwa Wema, ameshindwa kwa Wema, sasa hivi yupo kwa Gigy. Anasema ila hapa sasa ndo akaingia choo cha majini, atajuta. Kinaonekana kimbea alafu kinajidaigi kina mapenzi sasa. Yakaja akasema kwamba ndio shida ya mtu muongo. Yakaja akasema kwamba nimekliki hiyo nimeklik kutranslate hiyo comment yako nilichokiona. Okay. Yakaja akasema toba Zai gani tena jamani? Yakaja akasema wakijue nongwa. Yakaja akasema nimecheka kweli kweli wewe mpuzi. Kwa sababu kwamba Zai Mbaji alikuwa ni shoga yake mkubwa sana na Wema Sepetu. Ni alishawahi kuwa video vixen kwenye wimbo wa Yono wa kwake Dully Sykes, Step by Step. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba wenda wanashiriki mapenzi ya jinsia moja na huyo Zai, maana kila star yuko naye. Yakaja akasema wewe ulishawahi kushiriki mapenzi ya jinsia moja, unaona sifa sana kuwa ni mzuri, ina maana okay. Mwingine pia akaja akasema katika vitu ambavyo sivipendi Wema kuongelewa shit. Anasema kwamba anaweza uwa mtu aisee. Yakaja akasema hata mimi mwaya. Yakaja akasema mimi Hamisa. Yakaja akasema hata mimi, hata mimi, kwa sababu kwamba hata mimi Gigy Money sipendi kabisa.
Yakaja akasema mimi Wema Sepetu natetemeka kabisa yani. Yakaja akasema mimi Diamond Platnumz yani nikimuona hata Mange Kimambi anamuongelea natetemeka hasira. Na Zari Boss Lady sitaki mtu awaseme vibaya aisee, nawapenda mno. Huyu akaja akasema wewe ni mimi kabisa. Nawapenda hawa watu, nikiona wanaongelewa vibaya natamani kurusha ngumi. Yakaja akasema sipendi kabisa mtu anayeshiba na kuanza kumsema Wema Sepetu, ila basi tu. Yakaja akasema siku nikiweza kulipia app lazima niite press conference. Yakaja akasema hawa sasa tumewachoka, Mungu awachukue viumbe vyake vikapumzike jamani, kila siku ni wao tu. Yakaja akasema da, eti awachukue viumbe vyake wakapumzike kwa amani du. Nimecheka kwa sauti. Huyu akaja akasema da, Tanzania nchi yangu na kugawa jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba astaghfirullah, da muogope Mungu, msifike mbali jamani. Kwa sababu kwamba anasema Zai huyu au nakimbia faster. Yakaja akasema nimecheka kifala eti do. Yakaja akasema Brenda linalosaga juisi mpaka chupa. Nitafute hela mimi nilipe kwa ajili ya Hamisa wangu. Yakaja akasema nilijua tu haka kadada bwana katawavuruga sana Chimama, kwamba katamvuruga sana Chimama kaone. Yakaja akasema pia kwamba unachamba ukiwa wapi wewe katoto, ama ni mwambie Zai. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange hata akivuliwa nguo Wema Sepetu sita mchoka kama wewe ulivyokuwa haumchoki Hamisa Mobetto na kuwekea mambo yake na kuweka mambo yake private. Kama unamkubali Wema Sepetu ndani ya damu yako kipenzi, basi like hapa. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi anasema kwamba Zai gani tena jamani, wakati yupo kwa Dulla Makabila. Okay, watu wanadhania ni Zailisa.